Baadhi ya wachungaji na baadhi ya hao walokole wanamchukulia Mungu ni kama vile
Rahisi.
ize yani kitu kidogo kwamba unaweza ukabeba ukaweka mfukoni au ukatembea nacho, wakati Mungu ni zaidi hata ya rais wa sijui yule Trump au sijui nani. Yesu, Mungu ni zaidi ya hivi vitu vyote. Hivi imagine ile itifaki ya rais ile, nyamaza Esther. Ile itifaki ya rais ile akiwa anakuja eneo, sawa, yaani wiki moja, yaani amsema labda juma ngapi, Jumatano, anakuambia jamani, wiki hii nitakuwa makuburi, zile siku tatu kabla zile, we hey. Usalama wanaanza kujaa hapa, yani utakuta pameshachangamka ghafla, unaona. Lakini vipi huyo Mungu ambaye rais mwenyewe anamuomba huyo Mungu, alafu kwenye kuomba unamuomba sasa akusaidie, unamuomba yani wewe ndio una shida, unaenda pale, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, unaanza Baba naomba unisaidie, mimi nizidi kwenda kikarudi, le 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 le. Wewe huyo ni babako, sawa? Huyo ni babako, upaswi kupiga makelele, taki uombe taratibu, yani nyenye, yani kama unavyomuomba babako, yani unavyokuwa mpole ukimuomba babako, ndivyo hivyo hivyo. Tena inabidi uzidishe mara mbili, kwa sababu ni anatisha hasa. Taka kujua hilo, kaulize wana wa Israeli. Unajua ilikuwaje? Wale majamaa wakiwa kule nani, kuna mwenzake unani huyu, sahau hata jina kidogo, akawa sema, oh, wewe kila siku Mungu anaongea na wewe tu, kwani wewe nani? Kwani asiseme na sisi? Ah, hatutaki. Kama ni hivyo tunataka tuonane naye na sisi tu.
Ongeza sauti basi. Unasema sio
Ah, anasema na sisi tuonane naye. Kweli? Na sisi tunataka tumuone. Kweli? Haya, hamna shida. Musa kaenda kwa Mwenyezi Mungu. Mlima Sinai ndo alipokuwa anapenda kukutania. Baba kapiga magoti yake kama kawaida. Akamwambia Bwana, wana wa Israeli wanahitaji wakuone, wanakuomba sana, wanatamani kukuona. Asema waambie mtu yoyote atakayefanikiwa kuniona atakufa, lakini nitajitahidi. Waambie siku fulani, yani kwa mfano useme Jumapili, mpaka inafika hiyo Jumapili wasilale na wake zao ndani ya siku 7. Sawa? Wasilale na wake zao ndani ya siku 7. Alafu tukutane mlima Sinai. Kitu kama hicho, kama nitakuwa sijakosea. Akasema sawa. Wale mabwana wakaenda mpaka eneo husika, wakakusanyika pale. Haya, wakaanza kumsukumiza nani Musa. Mbona Mungu mwenyewe haji? Jamani, anakuja, tulieni. Ah, bwana wewe unatuzunguaga eh. Anakuja, tulieni jamani. Hey. Sasa imefikia ile orbit, Mungu ndo anajiandaa kuja. Yaani ndo anajiandaa, sio kafika.
Esther bwana nini mimi kichwa na
Ndo anajiandaa kuja. Unajua kilichotokea? Yaani ule mtikisiko tu, ule upepo ulivyokuwa unavuma, hapo hajafika. Watu wakasema, "Ui."
yaani Esther anavyohadithia kama kaona.
Watu si wakatoka baru. Hey. Kirrrr. Jamani, mtu anakuja. Hapana, utaongea na wewe mwenyewe Musa.
Ndio unavyohadithia
Somo la leo tuishie hapo.
mtu akikusikiliza asema mtu kaona. Kumbe kasoma tu.
We, nakwambia kweli. Mungu ni shida nyingine. We.
Ndio sikatai, kwani mimi nimesema uongo?
Ay, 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 ay.
Hiyo sasa hiyo
Wanaangaliaga walokole wanavyomuomba, jinsi wanavyosema, eti utasikia leo nimeonana na Mungu. Wewe Mungu wako wewe, umeonana na malaika au umeonana wewe. Hey. Hey. Hatari.